الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Ndugu Islam, hal ataka hadithu Musa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Naziat alitaka kutudokeza kidogo kuhusu habari ya Nabii Musa, ambayo katika Qur'ani nzima kisa cha Nabii Musa kimetajwa mara 73 kwa tikrar namna hii. Dhukirat qissatu Musa fi 73 mawdi' fi Qur'an al-Karim. Ni idadi kubwa mno katika idadi ya visa vilivyotajwa katika Qur'an. Idadi hii inaonyesha msisitizo na umuhimu wa message iwafikie watu ambao wanalengwa, walokikamata kitabu hiki ambao ni Waislamu na wale waliokuwa katika ulimwengu huu. Sayyidina Musa tulimuona kaifa wulida wa kaifa yatara'ra'u fi baiti Fir'auna al-la'in. Vipi alizaliwa bwana huyu na vipi anakuwa katika nyumba ya Jabbar Firaun la'natullahi alayhi. Firaun maana yake ni kiongozi alokuwa anamiliki au anaongoza nchi ya Misri. Jina lake anaitwa Firaun, yani ni laqab. Kama mfano wafalme waliokuwa wakiongoza au wakitawala katika nchi za Kirom walikuwa wakiitwa Kaisar, au sisi tunatambua kama Kaisar, Kaisari. Kaisar ni maliki Rum alladhi yatawalla bilad ar-Rumaniya yusamma Kaisar, walladhi yatawalla fi bilad al-Farisiya yusamma Kisra. Na mwenye kutawala katika miji ya wa Kisra wa Persian anaitwa Kisra, na mwenye kutawala katika miji ya Habasha alikuwa akiitwa Najashi. Haya siyo majina yao asili, bali ni majina ya vile vyeo kulingana na zile nchi wanazoongoza. Kwa kiongozi wa Ethiopia anaitwa Najashi, kiongozi wa Rome anaitwa Kaisar, kiongozi wa Furs anaitwa nani? Kisra, na kiongozi wa Egypt anaitwa Firaun. Ni majina ya wafalme wao. Sasa jina lake halisi alikuwa akiitwa Walid ibn Mus'ab. Hapo zamani kulikuwa na mfalme anaitwa Rayyan ibn al-Walid ambaye alikuwa ni mfalme wakati wa Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Baada yeye kaja mfalme mwingine wa pili, na wakati wa Yusuf ndo Bani Israil walihamia wakaingia Egypt, na walikuwa hawafiki zaidi ya 90, ndo wakaingia pamoja na Israil mwenyewe ambaye ni Sayyidina Yaqub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hiyo walipoingia Misri, kwa kuwa Yusuf mtoto wake yuko pale, ndo wakasettle katika nchi ya Misri, wakazaana kutoka katika nasama 80 wakawa mpaka 600,000. Walipotoka katika nchi ya Misri walikuwa watu 600,000, yani 600,000. Walipotoka na Nabii Musa waliingia watu 80 na kitu, wakatoka 600,000 katika nchi ya Misri. Hawa ni Bani Israili. Sasa wakati wa Nabii Musa Mfalme huyu alikuwa akiitwa Walid ibn Mus'ab, ambaye ndo anaitwa Firaun tunayemtaja hapa katika riwaya za majina mengi waliopokea. Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu anasema faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin. Tulimpeleka kule ili akawe balaa kubwa katika life yao. Limadha? Lianna hadha alghulam alsaghir huwa alladhi sayahlak mulku fir'aun baina yadayhi. Mtoto mdogo huyu ndo atakayeuvunja ufalme wa Firaun. Mtoto mdogo huyu ndo atakayewaokoa Bani Israil. Kwa sababu Musa, Bani Israil walikuwa wameshatengwa, wamewekwa matabaka matabaka. Firaun katoa amri kwamba Bani Israil yoyote awe mtumwa wa Akbat, wa watu wa Misri, na wake zao ilikuwa halali yao. Kwa hiyo Mkibti alikuwa anatembea kifua mbele, akimpata mwanamke yoyote wa Kibani Israil anaweza kumchukua akamtumia anavyotaka. Hii ni oda ishatolewa kutoka kwa kiongozi. Na wao ndio walikuwa wafanyaji kazi tu. Kama kuna nyumba inataka kujengwa, wajenzi ni Bani Israil. Kuna shughuli inataka kufanywa, kazi ngumu, shughuli hii itafanywa na Bani Israil. Wajaala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, ndio sifa yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamchanganya Firauni na waziri wake na jeshi lake. Anasema inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin, hakika Firauni na Haman, Haman ndo waziri wake, ndio alikuwa right shoulder, alikuwa dhirau al-ayman, right arm wa Firaun laanatullahi alayhi, alikuwa ni nani? Haman. Kwa Mwenyezi Mungu anasema inna firauna wa hamana wa junudahuma, na si wao wawili tu, hakika Firaun na Hamana na majeshi yao wawili hawa kanu khatiin, wote walikuwa wakosaji wakubwa. Wa hunaka farqun baina khatiin wa mukhtiin. Katika lugha ya Kiarabu kuna tofauti baina ya khati na mukhti. Wanasema khati huwa alladhi yataamadu fi khata'ihi, khati ni yule mwenye kukosea kwa maksudi. Eh bwana, huku si mla ndege. Anasema ninajua, lakini nakwenda huko huko. Si wewe unataka, anakosea maksudi. Kwa hiyo Firauni alikuwa anajua hili kosa, lakini anakosea maksudi. Anajua kwamba yeye si Mungu, lakini anatangaza uungu kwa maksudi. Kwa hiyo inaitwa khati, mwenye kukosa intentionally, kakusudia hasa kukosea. Lakini mukhti ni mtu mwenye kukosa bila ya kukusudia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin, ilikuwa ni makosa makubwa alikuwa anayafanya tena kwa makusudi. Yudhabihu, wa hunaka farqun baina yadhbahu wa yudhabihu. Kuna tofauti kati ya kilma yadhbah na yudhabbih. Yazbahu hakadha birifqin wa amana. Anaposema mtu fulanun yadhbah, anachinja kwa upole na labda kwa mila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana yadhbah. Na kile kilichokuwa kinachinjwa kimepangiwa kichinjwe kama mfano wa udhiya na hivi na hivi. Lakini yudhabihu maana annahu yamsiku sikin min alfajri ila al-layli tula an-nahari hakadha yadhbahu bidhulmin. Mtu mwenye kuchinja kwa dhulma ndio yudhabihu, anachinja. Sasa Firaun yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum. Qur'ani inatupa message iliyo wazi. Nini kilitokea baada ya kupokewa katika jumba la Firaun? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuonesha izza aliyokuwa nayo. Kwa nini? Lillahi al-izza wa lirasuli wa lilmu'minin. Ushindi anao Mwenyezi Mungu na mtume na sisi waumini ndio tuna ushindi. Kwa kuwa sisi tuko katika siratul mustaqim. Tumekuja katika ulimwengu nudinu lillahi dinan wa na'buduhu wala nushriku bihi shay'a wa hadha huwa ma yuriduhu al-khaliqu jalla fi ula. Sasa tunapokuwa katika hali hii tunakuwa katika izza wa karama.
Na Mwenyezi Mungu anatumiminia mapenzi yake Subhanahu wa Ta'ala. Firauni akamlea mwenyewe Nabii Musa. Mama Asiya bintu Muzahim akasema, la taqtuluhu qurratu aini li walak, la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Firauni akasema, amma qurratu aini lak fanaam, amma li fala hajata li ilayhi, kama ni kitulizo cha macho yako wewe, sio macho yangu mimi. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, law qala na'am qurratu aini li walak lanafa'ahu Firaun. Mtume anasema kama ingelikuwa Firauni kasema ni kitilizo cha macho yetu sote, basi angemfaa Nabii Musa kama alivyomfaa Sayyida Asiya bintu Muzahim radhiyallahu anha. Lakini mwenyewe kakataa, kasema mimi sina haja na kitulizo cha macho haya, kitulizo cha macho yako wewe ndiyo. Mtume anasema angesema na mimi tu ingekuwa included katika maneno yale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume kamtuma, kisha mtume katangaza akasema, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi waja wangu au umma wangu, isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe akasema mimi sitaki kuingia peponi, huyo hataingia kwa kuwa kakataa mwenyewe. Qalu waman ya aba ya Rasul Allah, ukamuuliza mtume, nani atakayekuwa mpumbavu kiasi hicho akakataa kuingia peponi? Qala an-nabiyyu man ata'ani dakhala al-janna wa man asani faqad aba. Mtume kaambia atakayenitii mimi taban tayari kishakuwa tayari kuingia peponi, taingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi mimi faqad aba, kisha sema sitaki kuingia peponi. Kwa hiyo Firauni mwenyewe anasema kwamba qurratu aini lak amma li fala hajata li ilayhi, mimi sina haja naye huyu, sina haja naye. Akalelewa katika jumba lile mpaka akakuwa. Mtume anasema fa Musa Adamun, Musa katika sifa zake alikuwa Adam. Adam manake mtu brown, alikuwa na wekundu uliochanganya na weusi, ikawa mtu anaonekana asmarul laun. Wa kana shadid, na alikuwa mtu mkali, wadhakhmun, na mwili wake alikuwa mtu alikuwa healthy na nguvu zikikadiriwa za watu 10 alayhi salam. Na vile vile katika sifa zake kana yatakallamu alkalamu mutarakiban, maneno alikuwa akiyazungumza yalikuwa yanapandana pandana, kwa sababu katika ulimi wake kulikuwa kuna habsa, maneno kidogo yanatoka lakini yanapandana pandana. Wanasema baadhi ya ulama ni historia ya kwamba alipewa makaa ya moto na Firaun katika nyumba yake ile, kaeka alama katika ulimi wake, akashindwa kuzungumza vizuri, ikawa yantiqu alhurufa mutarakiban, herufi anazozungumza zinakuwa kidogo kama mtu alikuwa na uzuizi. Mfano kuna watu, baadhi ya watu maneno yao wanapotoa kidogo hawako mafasaha. Ndivyo alivyokuwa Musa, lakini hili halikumzuia kuwa mtume, halikumzuia kuwa mtume alayhi salam. Sayyiduna Musa alipokuwa katika jumba la Firaun, Mwenyezi Mungu anasema falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Alipokuwa mtu mzima akapata hikma na elimu, ikawa ni mtu hakim na mtu mwenye kujua mambo kuliko watu waliokuwa katika nchi ya Misri wakati ule. Akatoka siku hiyo mwenyewe anatembea tembea katika mji. Wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha. Quran katika suratul Qasas inasema akaingia katika mji katika nyakati ambazo watu sio kutembea tembea sana, lakini mwenyewe anatembea kwa sababu yeye mtoto wa Firaun. Na Bani Israeli walikuwa wakimuona kwamba yeye ni faraja kubwa kupatikana katika nyumba ya mfalme, mtu katika kabila lao, wakawa kidogo wana sauti ya kusema kwa sababu ya Musa kupatikana kule. Ikawa anatembea katika mji, fawajada rajulaini yaqtatilan, kapata watu wawili wanagombana, wanapigana. Hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi, mmoja katika watu waliokuwa wanapigana ni adui yake, yani ni watu katika kabila la Firaun, mwingine ni katika Kabila la Bani Israili. Walipokuwa wanapigana, yule Bani Israili alikuwa kashindwa katika vita vile. Alipomwona Musa huyo katokea, akashukuru, akamwita Musa. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, akamwita Musa, unaona wanavyotuonea hawa. Na Musa kutokea hapo anakulia, lakini anajua kwamba hawa watu wanawaonea Bani Israili, na mimi nataka kuwakomboa ndugu zangu kutoka katika dhila hii, wanafanywa watumwa kwa nini? Kwa hiyo alikuwa na hasira vile vile na watu hawa. Musa akaja kwa ajili ya kumtetea ndugu yake yule alikuwa anapigwa. Mwenyezi Mungu anasema fawakazahu Musa, Sayyidina Musa akanyanyua mkono wake akampiga Mkibti yule, faqada alaihi. Sasa pigo lile hakulikadiria, akasukuma konde moja akamaliza, akaanguka, ndo kufa kabisa kabisa. Musa akashtuka, darba wahida kaifa yamut, imempiga kidogo tu kafa huyu. Ngumi ile kama watu 10 wamempiga yule kwa mara moja. Mwenyewe alikuwa mtu mwenye nguvu. Sayyidina Musa akasema, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Pale pale akatanaba sema, ya Rab, nimedhulumu nafsi yangu kwa kumuua huyu, faghfir li, mimi sijakusudia kumuua, nimekusudia kumpa adabu kidogo kwa kumuonea huyu, lakini kumbe kisha kufa, faghfirli. Allah anasema faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu akamsamehe kwa kuwa yeye ni mwingi wa kukubali tauba, mwenye huruma kwa waja wake. Musa alipomuua yule, habari haikujulikana nani kamuua kabila la Firaun. Siku ya pili Qur'an inasema fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhuhu, akamwona yule yule alikuwa akigombana jana na Mkibti anapigana tena na Mkibti mwingine. Alipomwona Musa anatokea akashukuru tena, Musa njoo uifanye kazi yako uliyoifanya jana. Musa akamwambia innaka laghawiyun mubin, we mtu kumbe hali hii kila siku ndo kazi yako, unateta na huyu logo. Jana mimi niliona ni bahati mbaya tu, kumbe ndo mwendo wako. Kuna watu ndo mienendo yao, akapatana na huyu mieleka, angushane na huyu, apigane na huyu, kesho kutwa yule, ndo hali yake. Na Musa akataka kumkemea kidogo, akamwambia innaka laghawiyun mubin. Alipotanguliza maneno yale, lakini hivyo hivyo akawa anakuja kumsaidia yule bwana. Alipoona Musa amenyanyua konde lile, sasa akaona da, maadamu kanaambia mimi ghawiyun mubin, sasa anataka kunipiga mimi leo. Akamwambia Musa, aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna jabbaran fil ard wama turidu an takuna min almuslihin. Akatamka yale maneno akasema, Musa, leo unataka kuniua mimi? Jana ulivyomuua yule unataka kuniua mimi leo hunipati. Unataka kuwa mtu mwovu, hutaki kuwa mtu mzuri. Sasa watu wakasikia, ala, kumbe yule mtu tulotakuwa tunatafuta nani muuaji, kumbe muuaji wake Musa. Habari zikafika kwa Farao, bwana, mwanao kaua yule, kishaanza sasa kuwaua ndugu zetu. Firaun kawaeka jamaa zake, wakapanga mkutano, wakataka kumtafuta wamkamate. Kidogo ikatoka ile siri kwamba Musa anatafutwa akamatwe amalizwe. Katoka bwana mmoja Msamaria mwema akamwambia Musa, innal malaa ya'tamiruna bik liyaktuluk, nimewacha watu wanafanya mkutano, wanataka kuja kukukamata wakuue. Fakhruj, mimi nakuomba toka, tafuta minzi za kuondoka katika mji huu wa Misri. Mimi nakupa nasaha, ukibakia ukichelewa shauri yako. Musa akachukua nasaha ile, akatafuta direction ya kukimbia, nikimbie wapi? Akaelekea upande wa Filastini. Akatoka, hakuaga ndugu zake wala mamake wala yoyote, akaondoka katika nchi ya Misri akaelekea upande wa Falastini. Tunavyojua Misri na Palestina ni nchi zilizokuwa majirani, upande huu wa Saina au upande wa Sina huku Misri inapakana na Falastini. Musa akaelekea usiku mchana, mvua jua, ikawa anatoka Misri miguu mpaka viatu vyote vikachanika, ikawa anatembea miguu chini. Wanasema ulama tafsir, mpaka nyama zikawa, manake miguu ikaanza kuchanika kwa mwendo aliokuwa anakwenda, anakimbia.
Alipofika katika nchi ya Madian ambayo ndo Misri kule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katikati ya njia alikuwa anamuomba, Rabbi najini min alqaumi adh-dhalimin, ewe Mola niokoe kutokamana na watu mazalim. Kuna watu kazi yao dhulma tu, kuwadhulumu watu. Kwa hiyo lazim kila mara unasimama na mambo Mungu, ya Rabbi najini min alqaumi adh-dhalimin, niokoe na dhulma za watu madhalim. Mara kwa mara mtu anatakikana kuwa na silaha, na silaha yake mtu ni dua kwa Mola wake. Mtume anasema ad-du'a silahul mu'min, dua ndo silaha ya Muislamu. Mara nyingi Muislamu anatakikana kuwa katika udhu kamil, hata kama huendi kusali, lakini uwe katika tahara, na mara nyingi umuombe Mungu katika kila jambo lako. Hata ukiwa una hakika kwamba hiki kitu mimi nimekitia mkononi, lakini muombe Mungu still, bado Mwenyezi Mungu uwezo wake mkubwa. Na baina tarfati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila halin, Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha jambo kutoka huku mpaka kwengine kwa muda mchache mno. Kwa kila mara mtu amwombe Mungu sana katika mambo yake. Mtume anasema idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah. Mwenyezi Mungu mweke mbele katika kila jambo lako. Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, wa'lam anna an-nasa jami'an ta'awalu ala an yanfa'uka bishay'in lan yanfa'uka bishay'in illa ma qad katabahu Allahu lak. Mweke Mwenyezi Mungu daiman katika hali ambayo kwamba hakuna mwingine kutarajiwa isipokuwa yeye. Akaingia katika mji wa Madian, akafika akawaona watu wananyesheleza maji wanyama wao, akawapata mabinti wawili walikuwa wanashindwa kuwapeleka wanyama wao pale na kutoa dubwana lile katika kisima kile kwa kuwapa maji wanyama wao. Musa akawasaidia, wakarudi nyumbani mapema. Baba yao akawahoji, wakajibu kwamba tumempata Msamaria mwema alotufanyia haya, ndo leo tumerudi mapema. Baba akasema nenda mmwite. Musa amekaa chini ya kivuli, anamwona mwanamke mmoja katika wale wawili aliowasaidia anakuja kwa hali ya haya. Mwenyezi Mungu anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Akamwita akamwambia, baba anakuita ili akakupe ujira wa yale ambayo umetufanyia hapa, msaada mkubwa uliotupa. Na sisi tumesema kule nyumbani kwamba huyu ni mtu katusaidia bila ya sisi kutuuliza chochote. Na hapa ni mafundisho, usimsaidie mtoto wa kike kwa sababu ya kumdai vitu fulani fulani. Na hii inaambiwa munasab kwa watoto wa kiume, kwa sababu siku hizi hakuna mtu anamsaidia mtu hivi hivi bure bure. Bwana, kama unataka msaada wangu na mie nataka unifanyie mambo fulani. Na hii ni kawaida ya watu fi kulli zamanin wa makan. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kulikuwa na watu watatu, wao walikuwa wanatembea katika usiku wa kiza, wakakosea njia, wakaingia ndani ya jabal, wakasema lan nakhruja hatta nad'u Allaha bisalihi a'malina, hapa hatutoki mpaka tumuombe Mungu, tena tutawasal na amali zetu njema tulizotenda. Katika wale kulikuwa na mmoja anasema, mimi nilikuwa na binti ammati yangu au binti wa ammi yangu, nampenda mno na kila siku nikimtaka kwa machafu, lakini ilikuwa hataki kunikubalia yangu. Lakini ilikuja wakati shida zikaingia katika mji, mji ukawa na umaskini. Akanijia akaniambia, ya ibna ammi a'tini min mali llah, nipe, Mwenyezi Mungu akujalia uwezo nisaidie na mimi. Basi yeye akamwambia, la u'tiki illa an tumakkinini ala nafsik, kama unataka nikusaidie na mimi unimakinishe kwanza katika nafsi yako, yale yangu nilikuwa nayataka kila siku unifanyie, na mimi ndo nitakusaidia. Wapo watu wanawasaidia watu, lakini kwanza wanawaomba mapenzi, wanaomba rushwa ya sex kwanza, ndio maana amsaidie, ampe usahali. Kalla, ni hiyo sio katika akhlaq za Waislam. Waislamu husaidiana free of charge. Mtu akasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa surura. Leo tuko wapi sisi? Mtu amekuja mpaka zile kazi siku hizi katika idara fulani fulani, ukienda bwana, nimekuja Nimekuja kutafuta kazi, basi mkurugenzi atakwambia kwanza ulete pesa kiasi fulani ndio upate kazi. Sasa mimi nataka kazi nipate pesa, nitapata pesa ya kulipia kazi? Na watu waliokuwa wanaomba misaada, waliokuwa na uwezo, kwanza mpaka wawatumie watu wale katika mambo fulani ndio na wao watoe msaada wao. Na hasa ndugu zetu na dada zetu wanawake wanapata shida mno katika masala haya, shida kubwa. Mtoto wa kike asipate shida akenda akaomba msaada kwa watu waliokuwa na uwezo, atanyanyasika tu. Na maadamu anahitajia atafanya nini? Atamwambia taal wafal ma tasha, maadamu umepata dirham na dananir. Naam, huu ulimwengu. Lakini leo ukiwa wewe unasaidia bila ya kumtaka mtu akulipe, wallahi ndo unaingia katika aya innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Si tunakupeni kwa ajili ya kutaka nini? Radhi za Mwenyezi Mungu tu, sio nakusaidia kwa kuwa siku nyingine na wewe utanifaa au siku nyingine mimi nitahitajia yangu nifanyie. La, tunahitajia nini? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema naam, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa surura. Mwenyezi Mungu atawaepusha watu hawa wenye kuwasaidia watu bila ya kutaka rushwa ya kitu chochote, atawaepusha na siku ngumu ya siku ya Kiyama, siku ile ambayo jua litakuwa linakaribishwa katika kichwa cha mtu. Mwenyezi Mungu atakuandalia kivuli kule. Limadha? Liannaka anfaqta biduni an ta'lama yusraka madha anfaqat yumnaka, kwa sababu wewe umetoa bila ya mkono wako wa kushoto kutambua kilichotolewa na mkono wa kulia. Hiyo ndio ni kinaya. Allah anasema yudhilluhum Allahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhilluhu sab'atu asnaf. Mtume anasema watu aina saba Mwenyezi Mungu atawaweka katika kivuli chake siku ya Kiyama, siku hakuna kivuli isipokuwa cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja ni watu wanaotoa bila ya kutaka kushukuriwa. Hata ukimwambia bwana asante sana, kwambia la, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almalu malu Allah, mie Mungu kanipa tu nitasarraf, mimi usinishukurie mimi, hatutaki shukrani kutoka kwenu. Lakini mijahili ilokuwa mijahili, mijabaruti, mifirauni hapa ulimwenguni leo hii anataka amtumie mtoto wa kike kwanza, azini naye kwanza, ndo amwambie sasa shida yako nitakupa kila unachokihitajia. Amfanye ni kimada kwanza, ndo amsaidie. Ole wenu mnaowasaidia watu kwa lengo ya kuwatumia, kwa kuwataka mapenzi ya kuzini nao, Mwenyezi Mungu hawi pamoja nanyi. Na sifa kuu ya Muislamu ni kumsaidia mtu bila ya kutaka hata amwambie bwana asante sana kwa msaada wako. Hiyo ni siri yako baina yako na Mola wako Azza wa Jalla siku ya Kiyama. Na wallahi utakwenda kulikuta kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama jambo hili. Musa kasaidia, baada dhalika tawalla ila dhill, kamwomba Mungu tu rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir. Katawaja kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mie nataka kheri zako tu, nimewasaidia wale kwa kuwa ni binadamu wenzangu, Waislamu wenzangu. Hakuwaambia Musa kwanza lazima aje mmoja mmoja nifanye naye mapenzi, baadaye ndio nitakufanyieni kazi yenu. La, baba aliposikia yale akaona huyu ni mtu mwema, akasema nenda kamwite. Kama inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Baba nakuita, anakuambia akulipe ujira wa mambo aliyotufanyia. Angalia amana ya Nabii Musa. Musa akaona la, mtoto wa kike atatembea mbele yangu, mimi niwe nyuma, niwe namtizama, na mwili wa mwanamke unavyokuwa anakwenda ni fitna kubwa. Akamwambia la, siri warai wala tamshi amami, we utatembea ukiwa nyuma, mimi ndo nitakuwa mbele. Mtoto yule wa kike akamwambia sasa utajuaje njia, utajuaje kwetu na wewe mgeni hapa? Musa akasema fa idha raaitini dalaltu tariqa farmi amami bilhasa, ukiniona nimepotea njia angalau nirushie kijiwe nipate kujua huku siko, ni change njia yangu. Nabii Musa alikuwa katika muntaha al-iman, na hivi ndivyo tarbia, na ndio maana ya visa vya mitume kutolewa katika Qur'anul Karim, watu wapate ibra, vijana wetu wapate kudwa, kwamba anapotembea akimwona mwanamke yuko mbele yake basi afanye haraka, yeye ndo awe mbele.
Lakini ndo mwanzo, yeye ndo anataka kuwa nyuma, kisha anapokwenda anapeleka kichwa hivi kulia na kushoto, kulia na kushoto, kisha anawaita wenzake, njoni jamani, njoni, uhondo unaukosa, njoni, njoni. Na katika maskani watu wanakanyagana vidole, bwana wewe unanizinga bwana, angalia mchuma huo, angalia nani kasema mwanamke anaitwa mchuma. Mwenyezi Mungu anasema walaqad karramna bani adam, bani adam tumewakarimu wote, tumewapa ikramu ya hali ya juu, na wao ni fitna kubwa. Na Mtume anasema ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali minan nisa, sikuacha fitna nzito kwa wanaume kama wanawake. Wanawake ni fitna nzito mno, kwa sababu idha aqbalat aqbalat ala surati shaitan. Mwanamke anapokuja anakuja kwa sura ya shaitan, ule uso akikupa. Wa idha adbarat adbarat ala surati shaitan, na anapokupa mgongo anakupa mgongo ukiwa wa shaitani. Maanake sura yake ni mtihani na mgongo wake ni mtihani. Maanake akiwa akikupa sura, akikupa mgongo, yote miwili ni mitihani kwa mwanamke. Sasa nini unatakikana kufanya Muislamu? Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Solution, waambie waumini wanaume wafunge macho yao, maanake wasitizame. Wewe ndo unaambiwa funga macho yako, wewe ndo unaambia jamani, uhondo huu uhondo gani? Na unaambiwa funga macho yako usitizame kilicho kibaya. Mtume anasema nazratul masmumu sahmun min sihami iblisa man tarakaha min ajli abda'tu lahu halawata al-imani yajiduha fi qalbi. Kule kutizama kwa sumu ni chembe miongoni mwa mikuki ya mashetani. Mwenye kuacha, Mwenyezi Mungu mtume wake anasema ataandaliwa imani katika moyo wake, hakuna mfano wake. Leo wapi watu ndio mwanzo, manake wanashadidia mambo haya na kushabikia, na wanawake wenyewe wanavaa kwa maksudi nguo zile zilizokuwa zimekamata kamata miili yao, kisha ndo wanajipitisha mbele ya wanaume maksudi apate kuonekana kwamba na yeye kavaa tight, na yeye kavaa hivi, watu wapate kumuona, wapate kummiminia sifa. Lakini sifa hizi zote mwisho wake nini? Musa anasema siri warai wala tamshi amami, nenda ukiwa mbele yangu lakini usiwe nyuma. Mimi nitakuwa mbele, wewe ndo uwe nyuma. La rubbama laiba alhawau bithaubiki, pengine uso nini, nguo zako zitachezewa na nini, ule upepo. Basi fayudhhir ma la uhibbu an ara, yatakuja mambo ambayo mimi sipendi kuyaona. Fa idha raaitini dalaltu at-tariqa farmi amami bilhasa, ukiniona nimepotea njia, angalau niko radhi hata unipige na jiwe nipate kujua huko siko. Hiyo ndo signal, ndo ishara kwamba nimepotea njia, nitabadilisha njia. Wakaondoka wakafika mpaka kwa Nabii Shuaib alayhi salam. Njiani kwa kiomba dua, Rabbi najjini min alqaumi adh-dhalimin. Alipofika lembarini, falamma jaahu wa qassa alayhi alqasasa qala la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin. Alikuwa naomba Rabbi najjini min alqaumi adh-dhalimin, ya Rab niepushe mimi na shari ya watu mazalim. Alipofika ambia la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin. Dua mustajab, mwenye kuitikia, mwenye kwenda kwa Mwenyezi Mungu lazima apokewe. Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitakujibuni dua zenu. Ambia usiogope, usihofu, tayari wewe umeshaokoka na watu mazalim. Kaingie katika mulki sasa, katika nyumba ya Shuaib. Qalat ihdahuma, moja katika watoto wa kike ikasema nini? Ya abati istaajirhu inna khaira man istajarta alqawi alamin. Ya abati, baba mpe kazi huyu awe ni mfanyikazi wetu hapa nyumbani, kwa sababu ana sifa ya kuwa na nguvu na kuwa mwaminifu. Unapotaka kumweka mtu kazini kwako lazima awe na sifa hizi, awe na experience ya kufanya kazi, ndio nguvu, awe mwaminifu, achunge pesa zako, asiwe na kuibia tu, unapata hasara tu katika mali yako. Awe na sifa hizi mbili. Ndio Mtume Musa alikuwa na sifa mbili, alqawi alamin. Lakini Nabii Shuaib alikuwa na jambo kubwa zaidi ya hilo.
Akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik. Mimi nataka kukuozesha mmoja katika binti zangu hawa wawili, unasemaje? Mahari ni nini? Mahari yake utachunga mbuzi na ng'ombe hapa na kondoo kwa muda wa miaka 10, miaka 8. Ukitimiza mwenyewe ikiwa 10 basi heri yako. Musa akasema niko tayari. Niko tayari. Imeshajipa manake fursa ya yeye kuoa, anaoa. Amefika manake istawa balagha ashuddahu, miaka zaidi ya 30 ameshafika katika wakati wa kuoa. Leo vijana wanasema mie sioi mpaka nihakikishe kwanza naponda raha zangu na enjoy life, na enjoy life, na enjoy zina ndo kuenjoy nini? Anafuata mila za Kiyahudi na Manasara. Mbona unafanya haraka kuoa bwana we? Unakimbilia kuoa. Yeye ana miaka 45 hapo, anamwambia mwenzake wewe unafanya haraka kuoa, wewe utaoa lini? Siku ya Kiyama. Miaka 45 bado unafanya haraka. Na Mtume anasema wallahi la tattabi'unna sananan au sunanan min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. Mtume anasema nyie mtafuata mienendo ya watu waliopita kabla yenu, shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa, manake dogo kwa dogo na kubwa na kwa kubwa. Wazungu watakalolifanya mtaiga. Leo kila mmoja anataka kukopi life ya kizungu aishi yeye. Maadamu mzungu anakuwa na watoto wawili tu, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, hataki rabsha rabsha za vitoto nyumbani, na yeye anasema mie wawili tu, mitoto mingi ya kazi gani? Maadamu mzungu mpaka afike umri wa miaka 40 au 30, kwanza anazini tu, na yeye ndo anaishi hivyo hivyo. Mwanzo wana enjoy life. Life is too short. It's too sweet. Na maisha yake pia hivyo. Angalia, maanake wazungu, mtu ana mke wake, mke anakaa nyumba yake na mume anakaa nyumba yake huko mtaa wa pili. Wakihitajiana, mke anapiga simu, bwana njoo nakuhitajia kidogo, hali yangu mbaya. Mume anakuja haraka haraka, anaonana na mke, baadaye kila mmoja anakwenda. Maisha gani haya? Ndio maisha ambayo sisi tunataka kukopi, tuige maisha hayo. Na vijana wetu umekuwa hapa kwa sababu maisha ya Kiingereza au ya Kizungu ulimwenguni. La, Mtume ndo mtu wa kufuata. Mtume anaambiwa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasan, ndo kioo bwana Mtume, hakuna mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini? Man kana yuridu al-akhirah fa alayhi bi Muhammad, wa man kana yuridu ad-dunya fa alayhi bi Muhammad, wa man kana yuriduhuma ma'an fa alayhi bi Muhammad. Ukitaka vyote dunia akhira, vyote viwili lazima mfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Musa akasema niko tayari. Akachunga makondoo na mbuzi pale mpaka miaka 8, kisha akatimiza miaka 10. Sasa imefika wakati nataka kwenda kumzuru mamake mpenzi, nataka kwenda kurudi kwao, nataka kurudi Misri. Lakini vipi atarudi? Na kule alikuwa anatafutwa, kaua mtu, karudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini wale watu ndo bado hawajasahau habari ile. Basi pale pale akaamua kutoka katika nchi ya Palestine na kurudi zake Misri. Sayyidina Shuaib akampatia bakora kama zawadi yake, akaondoka sasa na mkewe, na mkewe alikuwa mjamzito. Wakafika katika sehemu wakati huo usiku, la yara tariq, njia ionekane kwa kiza kikubwa. Sayyidina Musa akatafuta njia za kutaka kumpatia sapoti mke wake ili wapate kuiona njia vizuri. Mvua inanyesha, radi kali, hakuna mvua, manake ile radi inapopiga kidogo ndo uone mbele kidogo. Musa akataka kutafuta njia. Baada ya muda mchache tu akaona kwa mbali mwangaza wa moto. Akaona pale kulipokuwa na moto, takwenda kufanya mipango nipate kinga mwenge, ili nipate kufanya kama torch, tupate kuona njia twende nyumbani. Ilikuwa ni nur, ilikuwa sio nar, lakini Musa alidhania moto. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wal ataka hadithu Musa idh raa naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala an-nari huda.
Mwenyezi Mungu asema katika sura Taha, je, imekufikia hadithi ya Musa wakati alipoona moto? Idh raa naran faqala li ahlihi, akamwambia mke wake, umkuthu, kaeni hapa nisubirini, inni anastu naran, mimi naona kwa mbali na uona moto, la'alli atikum minha biqabasin, henda nikarudi na kinga cha moto, ikawa tochi ya kuona njia, au ajidu ala nari huda, au nikapata information yoyote kutoka katika moto ule. Nar, lakini fi lhaqiqa lam takun naran walakinaha nur, ilikuwa ni nur, nuru ile. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kumpa message Nabii Musa alayhi salam. Hapa ilikuwa ni katika uwanja unaoitwa Tuwa, katika Jabali Tur. Musa aliposogea kidogo mbele ya jabal, akaanza kusikia sauti, sauti ambayo sio kama sauti yangu mimi na wewe, ni sauti ambayo yaalamuhu Allahu subhanahu wa ta'ala wa bikalamin yaalamuhu Allahu subhanahu wa ta'ala. Akazungumza na Nabii Musa alayhi salam, mazungumzo ambayo mwenyewe anajua alivyozungumza, sio kama mimi na wewe tunavyowasiliana, ukawa unanisikiliza mimi na mimi ninasema. Ndio Mwenyezi Mungu azza wa jal, moto ule Nabii Musa katika aya nyingine sema, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran, akaambia watu wake nisubirini hapa, nimeona moto, mimi nitakuja nipate angalau kitu kutoka katika moto ule. Sasa Musa alipokuja tu, falamma ataha nudia, alipofika mbele ya moto ule akaanza kunadiwa. Sasa Allahu Taala yukhatibu Musa, anaona katika nuru ile kuna mti ambao kwamba ndani yake umekuwa mzuri wa jamali ya hali ya juu, lam yara mithlaha qat, Musa hajawahi kuona, na nuru ilikuwa pale Musa hajawahi kuona. Kifika tu anasikia sauti, nudia ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata lidhikri. Alipofika pale akasikia khitabun muwajjahun ilay, ya Musa inni ana rabbuk, ewe Musa, mimi ni mola wako, mimi ni bwana wako, mimi ni Mungu. Fakhla'na alaik, vua viatu vyako ulivyokuwa umevaa. Innaka, kwa kuwa wewe, bilwadi almuqaddasi, uko katika uwanja mtukufu mtakatifu, Tuwa, watua katika Jabali Turi Saina. Musa akaitikia mwito, akavua viatu. Alipovua viatu vyake vile, akasogea mbele, akamwambia wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, na mimi nimekuchagua wewe uwe mtume, sikiliza ninayokufungulia. Musa akawa msikivu, akamwambia innani ana Allah, mimi ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa ana, hakuna mola mwingine katika ulimwengu isipokuwa mimi. Khitab fa'budni, wewe na viumbe vyote wanatakikana kuwa chini waabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Musa alayhi salam akaanza kuitikia na kusikiliza kwa makini maneno anayoyasikia katika mlima ule. Baada ya hapo nini anaulizwa? Wama tilka biyaminika ya Musa, kwani umekamata nini mkono wako wa kulia ewe Musa? Musa akatizama, naambia hiya asaya, hii ni fimbo ya Rabb. Sisi tumesema Mwenyezi Mungu haulizi kwa kuwa hajui. La, Mwenyezi Mungu anataka kumuuliza Musa ili apate kumpa faida kubwa ya kitu kile. Ndio ilmu ya balagha, kuna faidatul khabar na lazimul faida. Sasa Sayyidina Musa anaulizwa nini kilichokuwa katika mkono wako wa kuume? Mwenyezi Mungu anaiona kama ni fimbo, lakini anataka kutaka tafsiri ya Musa kwanza. Musa anasema hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra.
Kaulizwa tu, ilikuwa itosha, alisema hii asaya, ilikuwa inatosha tu aseme ni fimbo hii mkononi mwangu. Lakini kajibu Musa. Musa alikuwa na kawaida, alikuwa msemaji mno. Ilikuwa tabia ya Nabii Musa alayhi salam. Hata alipoonana na Mtume katika Miraj na Isra, ilibidi amuulize, ya Muhammad, ila ain, unakwenda wapi? Akamwambia ninakwenda kwa Mola wangu. Aliporudi akamuuliza, umepewa nini huko? Akamwambia nimepewa 50 salawat. Lakini kuuliza uliza kwake Musa kulitufaa sisi. Alipouliza vile Mtume akamwambia 50 salawat, Musa akasema irji ila rabbika fas'alhu at-takhfif lianna ummataka la tutiqu dhalik. Ile pia zingine kusema sana inafaa wakati mwingine. Siku moja nimewatolea kisa, nimesema kwamba hakuna mtu alikuwa hana manufaa katika ulimwengu. Maadamu bin Adam ana manufaa tu. Hata yule ambaye kwamba anazungumza sana vile vile ana manufaa yake. Kila mmoja ana manufaa. Ndio zamani walikuwa wanasafiri watu watatu. Mwingine alikuwa kazi yake yeye iwekwe chakula basi awapunje wenzake katika kula, atakula sana kuliko wote. Mwingine yeye alikuwa hodari katika vita, kukiwa na vita yeye basi atapigana mno kuliko wengine. Na wengine yeye hana lolote analojua yeye kusema sana tu. Basi hawa wote watatu walikuwa wanasafiri siku hiyo, bahati mbaya wakavamiwa. Zamani kulikuwa kuna ule wanaitwa qutai turuq, ninja wale walikuwa katikati ya njia wanaibia watu, wezi. Basi wakawakamata hawa watu, ikabidi sasa yule mpiganaji yule akaambia wenzake, nyie msio na wasiwasi, mie nipo hapa, hawa wote hawa kwangu mie mswaki tu. Kaeni. Sasa yule mlaji ndio mwanzo mwenzake anapigana, yeye anakula tu pale, hata amsubiri baadaye anakula tu. Sasa wanakuja mmoja mmoja wale, naona wezi wote wanaangushwa na yule karateka, wote wanaangushwa, wote wana. Sasa yule msemaji yeye hali wala hapigani, anasema tu tena, namwambia yule mpiganaji, we ina maana mazoezi yote nilokufanyia, michezo yote nilokufundisha, aina zote za staili za kupigana nilizokufundisha, bado natumia hizo zilizokuwa outdated tu, zile zilizokuwa latest mbona utumii? Wale watu wakaona, ala, huyu mtu anavyotupiga migumi namna hii, kumbe ndo hizi staili zimekuwa zime expire, ndo zinatupiga sisi hivi. Je, zile mpya alizofundishwa na mwalimu wake huyo zitakuwaje? Kisha wakasema tena huyu mmoja anatupiga hivi, yule mwingine ndo bado pale anatia nguvu ya kula, yule naye akinyanyuka hapa itakuwaje? Wale wakasema hatuna nguvu, hao wakaondoka, wakawaachia. Sasa kila mmoja ana manufaa yake, kila mmoja ana manufaa yake. Hata wewe msemaji sana pia tunakuhitaji, itakuja dauri yako, itakuja pati yako, na wewe utacheza pati yako. Sasa Nabii Musa alikuwa mtu kathiru sual. Alipoonana Nabii Adam vile vile alimuuliza, ya Adam, limadha akalta min ash-shajar, ewe Adam, kwa nini ulikula mti katika pepo ile? Usingekula mti tungekuwa peponi. Leo wewe umetupa shida mpaka turudi tena tufanye amali. Adam akamwambia Musa, unataka kunihoji kwa vipi mambo haya? Mwenyezi Mungu kisha kadiria. Alhasil, Sayyidina Musa alayhi salam pia alipozungumza na Mwenyezi Mungu alitaka kumuona. Kaambia Musa, rabbi arini anzur ilaik, ya Rabbi nataka kukuona. Mwenyezi Mungu akamwambia, lan tarani, huwezi kuniona mimi, walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Tizama jabal, likitulia jabal utaniona. Musa hakuweza kumuona Mwenyezi Mungu, akaanguka chini, kapoteza fahamu, akasema rabbi tub, basi sitaki tena. Mungu hawezi kumuona. Basi kwa ajili hiyo Sayyidina Musa akaitikia mwito wa Mola wake Azza wa Jalla, akamwambia inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqim as-salata li dhikri. Akamwambia wama tilka biyaminika ya Musa. Baada ya aya hizi zinafuatia aya nyingine nyingine, mwisho anauliza wama tilka biyaminika ya Musa. Akamwambia hiya asai, hii fimbo bakura ya kwangu ya Rab, natawakkau alaiha, mwenyewe naitumia katika kutegemea. Wahushu biha ala ghanami, naangushia matawi ya miti wanyama wangu wanakula. Walia fiha maaribu ukhra, ina mambo mengine. Umemaliza kuisifu bakura yako, ndo hayo hayo tu ilikuwa katika bakura hiyo. Sasa nataka kumpa faida ya ziada ya bakura hiyo. Qala alqiha ya Musa, hebu iangushe chini.
Kama ni ya kupigia tu majani kuangushia mbuzi na kondoo, au ya kutegemea tu, hebu iangusha chini, utaiona kwamba ina mambo mengine zaidi ya hayo. Faalqaha faidha hiya hayatun tas'a, akaiangusha bakora chini, ikabadilika ikawa joka kubwa linakwenda joka lile. Musa kataajab, tahawalat alasa ila su'ban, vipi bakora imebadilika imekuwa joka kubwa? Uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Akamwambia sasa, haya, khudha wala takhaf, ni joka hilo, naam, unaliona sasa, chukua hiyo, ni bakora bado, wala takhaf, wala usiogope, sanuiduha sirataha alula, tutairegesha katika hali yake ya mwanzo ya ubakora. Musa anaogopa, kamate joka hili, bibi, la takhaf, usiogope. Kachukua, ikabadilika ikawa bakora vile vile. Akamwambia hiyo moja, wadmum yadaka ila janahika takhruju baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayati rabb linuriyaka min ayatina alkubra. Nuridu an nuriya Musa min ayati rabbihi alkubra. Anamwambia Mwenyezi Mungu, chukua mkono wako weka chini ya kwapa lako. Musa akauingiza mkono, jaib, maana yadmum yadaka fi jaibik, jaib ni chini ya kifua hapa au chini ya mkono. Akauchukua mkono wake kauweka hapa, akautoa ukawa unang'ara mfano wa jua. Akamwambia udmum yadaka ila janahika takhruju baydaa min ghairi su, tena mng'aro wenyewe sio mng'aro wa ugonjwa, ni mng'aro wa muujiza. Akamwambia ayatan ukhra, huu ni miujiza mwingine na huu ni wa pili. Idhhab ila Firaun, sasa nimekupa tools, nimekupa silaha, nenda zako kwa Firaun, innahu tagha. Ndio wapi? Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa. Je, imekujia habari ya Musa ewe Muhammad? Idh nadahu, pale alipomlingania Mola wake, bilwadi, katika wadi jangwa, almuqaddasi lilokuwa tukufu, tuwa la tuwa, katika jabali Turi Saina. Akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha, hizi silaha tumekupa, nenda zako kwa Firauni, kwani Firauni sasa hivi kachupa mipaka, kawa mtu mwingine kabisa. Na Firauni kafika katika kibri ambacho mtu yoyote hajawahi kufikia ulimwenguni. Hata Iblisi mwenyewe katika dhambi zake zote alizozitenda, lakini hakutangaza jahara kwamba yeye Mungu. Lakini Firauni aliwatangazia akawaambia, mimi ndo Mungu sasa hivi. Huyo Mungu anayedaiwa wa Musa, huyo mdogo, mie mkubwa. Wazi wazi, tena biduni mubalahin wala tabajjuh. Ndio Mwenyezi Mungu sema idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, kwani huyo Firauni ametupa mipaka, ametupa mipaka, anatangaza uungu. Kiumbe gani anakuwa yuko tayari kusema mimi ndo Mungu wenu, ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu mtukufu, Mungu wa juu kabisa. Musa alipoambiwa hivi sasa, akamwambia Rabbi ishrah li sadri, nimekusikia Mola wangu, nimekusikia, umenipa njia moja na njia ya pili. Bakora imebadilika ikawa nyoka, mkono umekuwa mweupe, ni dalili mbili, na mimi umenituma kwenda kwa Firauni, lakini ishrah li sadri, nikunjulie kifua changu, wayassir li amri, nisahilishie mambo yangu, wahlul uqdatan min lisani, niondolee fundo lilokuwa katika ulimi wangu, yafqahu qawli, nikisema watu wanifahamu. Unajua ya Rabbi, mimi ninapozungumza watu hawanifahamu. Sasa nakuomba ya Rabbi, nifungulie njia, yafqahu qawli, wapate kunifahamu. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, na usinijalie kwenda peke yangu, nataka unipe msaidizi ambaye ni ndugu yangu Harun. Ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa. Anachoomba Mwenyezi Mungu anamwambia nimekupa, nenda wewe na ndugu yako ni Harun, mtakuwa nyote manabii.
Angalia ombi la Nabii Musa, anaomba mpaka na nabii ndugu yake anachukulia naye anaingizwa katika utume. Shafaa kubwa mno. Akaondoka akaja zake, akamchukua ndugu yake Harun, akamchukua na mama yake, akaelekea sasa kwa Firaun laanatullahi alayhi. Pofika katika geti la Firaun akazuiwa, unakwenda wapi? Akamwambia ana rasulun, yeye anamaanisha mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini wale walifahamu kwamba huyu ni mtume kutoka kwa wale wafalme, alikuwa ni mtu wanatumwa wale watumwa wao. Ana rasulun, mimi ni mtumishi, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wale wakaona huyu ni mtu katumwa kutoka kwa mfalme fulani kuja kwa Firaun. Wakamfungulia mlango, akamtaka Firaun, akaingia mpaka ndani ya jumba la Firauni na ndugu yake Harun. Alipomwona tu Firauni akamjua kwamba yule ni Musa. Musa alipofika pale akatangaza, na huku Mwenyezi Mungu kishawaambia, izhaba anta wa akhuka biayati wala taniya fi dhikri. Walimwambia rabbana innana nakhafu an yafruta alaina au an yatgha, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, msiogope chochote, wewe na ndugu yako, mimi niko pamoja nanyi, mie nasikia na naona. Idhhaba ilayhi faqula lahu qawlan layyinan, nendeni kamwambieni maneno mazuri, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, pengine ataogopa au atakumbuka, atamcha Mwenyezi Mungu. Faatiya faqula, nendeni. Wakamwendea wakamwambia, inna rasula rabbik, sisi ni mitume kutoka kwa Mola wako. Wamesimama Musa na ndugu yake Harun, anambia inna rasula rabbik, sisi ni mitume wawili kutoka kwa Mola wako. Lengo tulilokuja nalo hapa, na arsil maana bani Israila wala tuadhibhum, tumekuja kuwachukua ndugu zetu wa Bani Israil wala usiwaadhib. Qad jiinaka biayatin min rabbik, na tuna miujiza na dalili kutoka kwa Mola wetu. Wassalamu ala man ittabaa alhuda, na amani itamthubutikia yule mtu mwenye kufuata uongofu. Inna qad uhiya ilaina, wewe Firaun, sisi tumepewa wahi kutoka kwa Mola wetu, anna aladhaba, kwamba adhabu kali itampata nani? Ala man kadhaba wa tawalla, yule mwenye kukadhibisha maneno haya na kuyapa mgongo. Qala, Firauni akauliza, faman rabbukuma ya Musa, wewe si ni yule Musa wewe? Alam nurabbika fina walida, alam nurabbika, hatukukulea hapa wewe ulikuwa kitoto kidogo tu. Labist, umekaa katika miaka mingi sana hapa, min umrika sinin, wa faalta faalataka allati faalta, na wewe umefanya mambo yako hapa, ukaua mtu hapa ukakimbia, si ndio wewe Firaun wewe? Akageuka akamwambia, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, nyie mtume wenu huyo aliotumwa mwenda wazimu. Kusema kwenyewe hajui, anasema yeye mtume. Je, yeye na mimi nani bora kuliko yeye? Ama ana khairun, mimi ni bora au yeye ambaye kwamba ni mahinun wala yakadu yubi, wala hajui anachozungumza kitu gani? Musa akamwambia, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Unauliza Mola wetu sisi nani? Mola wetu ni yule ambaye kaumba kila kitu kisha akaongoza katika njia. Akataka kubadilisha mazungumzo. Firauni akasema, fama balu alquruni alula, je, hao watu waliokufa huko mbeleni itakuwaje hali yao siku ya Kiyama? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Usiulize habari zao, hao wote Mwenyezi Mungu ndiye anajua mambo yao yote, yako katika kitabu. Mwenyezi Mungu hasahau wala hapitiliwi na kitu akawa Mwenyezi Mungu kakosea. Yote yamedhibitiwa katika kitabu. Sasa mmekuja na nini nyie? Utume wako wewe, kitu gani kinachothibitisha utume wako? Ambia tumekuja na aya min rabbik. Pale pale akaangusha bakora yake Musa. Kama uamini, angalia kitu hicho. Bakora ikaanguka ikabadilika joka. Firaun akashtuka, akaona joka linakuja linamwandama yeye, akageuza njia, akarudi nyumbani kwake mbio. Musa anaambiwa likamate bwana. Musa akaikamata bakora ile, kachukua mkono akautia chini ya mkwapa lake, akautoa, unang'aa. Firaun anaona ala. Sasa Firaun akasema, Ajitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa. Ina maana wewe umekwenda kusoma uchawi huko ulikokwenda, sasa umekuja hapa kututoa katika nchi yetu kwa uchawi wako wewe Musa. Basi subiri, falanatiyannaka bisihrin mithli, si wewe unatuonesha uchawi, sisi tutakuletea uchawi kama ulivyo nao wewe. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Eka mwenyewe ahadi, lini unataka tukuletee wachawi wetu? Si unatuonesha uchawi wewe mwenyewe, sema nafasi yako mwenyewe, tuwaoneshe competition kati yako wewe na wachawi wangu mimi. Si umekuja na uchawi kututoa hapa? Huwahi. Musa akamwambia, mau'idukum yaumu zina wa an yuhshara an-nasu duha, mimi nakuahidini siku ya sikukuu kubwa na watu wote wawekwe mahali ambapo kila mmoja anaweza kutazama. Firauni akarudi akawakusanya jamaa zake, alikuwa na wachawi 40 wamefundishwa uchawi, wamekuwa top katika uchawi. Hawa wote wakakusanywa siku hiyo, akaambia Musa kaja na uchawi wake, nataka mumuoneshe kwamba nyie ndo zaidi katika uchawi. Wakakusanywa wote wakakaa siku hiyo. Qala lahum Musa, Musa akawafuata wale wachawi akawaambia, jamani, la taftaru ala Allahi kadhiban, musizue uongo kwa Mwenyezi Mungu, fayushitakum biadhabi, kuna adhabu ya Mwenyezi Mungu. Waqad khaba man iftara, na mwenye kuzua uongo kachupa mipaka na atapita patupu. Firauni akamwambia, in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum wa yadhhaba bitariqatikum almuthla faajmi'u kaidakum thumma atu saffa waqad aflaha alyawma man ista'la. Ukamuuliza Firaun, tukimshinda huyu tutapata nini? Akamwambia, innakum idhan lamina almuqarrabin, katika pepo yangu niloijenga mtakuwa wale watu wa vile room zile za juu kabisa, na mtakuwa karibu na mimi Mungu wenu. Wale wakaona hapa sasa ulaji uko tayari, wakawa ni wenye ghera kubwa. Lakini mmoja akatia akili akamwambia, jamani, mashindano ni kesho, lakini mimi natoa nasaha usiku huu wa leo, liyadhhaba ahadukum, aende mmoja wenu katika nyumba anaolala Musa, akaibe bakora alokuwa nayo Musa. Fa idha saraqna asahu, tukishaiba bakora yake, faqad ghalabna, sisi tumeshinda. Tukishindwa kuiba bakora ile, kesho tusishindane naye. Musa siku hiyo usiku amelala, kaiweka bakora yake pembeni, mwenyewe yuko katika usingizi. Mwanga anakuja usiku usiku ule, anaingia ndani ya nyumba ya Musa. Musa kalala, anafika katika bakora, akinyosha mkono, bakora imebadilika kubra, joka kubwa limemtoa mbio, katoka mwanga yule, kawapa information wenzake, jamani, sikuiweza kuichukua bakora ile, haiwezekani. Akasema jamani, kesho kutakuwa na kivumbi. Mwenyewe kalala, lakini bakora bado inabadilika joka. Siku ya pili watu wakaletwa katika uwanja. Qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Sasa Musa vipi? Je, utaanza wewe au tuanze sisi? Qala bal alqu. Musa akasema anzeni tu. Alqu, achilieni vitu vyenu mnavyotaka kunionesha. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Katahamaki wakaangusha kamba, sasa wakafanya kiini macho zile, manake kamba zikachenchu, utafikiri nyoka, lakini hakika ya mambo sio nyoka, ni kamba. Lakini kwa sababu ya kiini macho alichowafanyia watu, Musa akadhania kwamba hizi ni nyoka za kweli. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, ikawa na hofu roho yake Sayyidina Musa. Qala la takhaf, Mwenyezi Mungu kamteremshia wahi pale pale, Musa unaogopa? La takhaf, huna sababu ya kuogopa. La takhaf innaka anta al-a'la. Qulna la takhaf, tukamwambia Musa usiogope, wewe utashinda tu. Wa ana alqi ma fi yaminika, achilia bakora iliyokuwa katika mkono wako wa kulia. Talqafu ma sanau, itavimeza vyote vilivyoanguka hapo, vijoka vyoka vyao hivyo. Innama sanau kaidu sahirin, walioyafanya ni vitimbi vya wachawi tu. Wala yuflihu sahiru haithu ata, na wachawi abadan hawafaulu namna yoyote watakayokuja. Musa hofu ikaondoka, Vijoka vilivyokuwa vinatembea huku na huku, akaachilia bakora yake tu, fatahawala ila subanin adhim, ikabadilika ikawa joka, ikawa joka lile tabtaliu, na vimeza vile vijoka vidogo vidogo vilivyoangushwa pale na wachawi wale, vyote vikamezwa, vikabakia hakuna hata kimoja. Ikawa vinawaandama wachawi wenyewe na Firauni mwenyewe. Firauni akatoka mbio, wachawi wanarudi nyuma, wakarudi. Faulqiya saharatu sujadan qalu amanna birabbi Haruna wa Musa. Wachawi wote wakapomoka wakasujudu, wakasema tumemwamini Mola wa Haruni na Musa. Pale pale akabadilisha Firaun, akamwambia hal amantum lahu qabla an adhana lakum, mnamwamini kabla sijatoa idhni mimi? Eti idhni mpaka atoe yeye watu kuamini. Tena watu walipoona vile wakaona, ala, leo Firauni anashindwa na mtoto mdogo huyu, huyu lazima atakuwa ndo mtume. Pale pale akabadilisha akasema, msishangae kashinda haya kwa nini? Huyu si mtume, mchawi tu, huyu mchawi tu. Pale pale akabadilisha. Sasa ni ile kumiliki vile vyombo. Kama leo Mayahudi wamemiliki vyombo vya matangazo, masmuatan maqruatan wa mar'iyatan, vyombo vyote vya i'lam vya information katika ulimwengu wamevimiliki wao. Magazeti yenye kusomwa, television zenye kutizamwa, kila kitu wamekimiliki wao. Kwa hiyo wakitaka kusema kitu dhidi ya Waislamu kwamba Uislamu ni dini ya terrorist, wanasema tu katika vyombo, ulimwengu mzima unatufahamu hivyo. Na leo Muislamu anapata shida kubwa katika kila nchi, katika kila mahali. Bora uwe na jina la Kiislamu au uwe mweupe mweupe, uwe Mwarabu Mwarabu, uwe na ndevu ndevu, uwe na jina la Kiislamu au uwe mtu Muislamu, utapata shida mno katika kuzunguka ulimwengu huu wa leo, kwa sababu ya wao walivyotia su tafahum na watu wa ulimwengu mzima wanaofahamu Uislamu vengine ulivyokuwa unatangazwa Uislamu, kwa sababu ya vyombo vyao vya habari wanavyotaka wao wanavyofanya. Kwa hiyo pale ndo advantage aliyoitumia Firaun, akatangaza pale pale, nasikitikana, akaambia innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, msishangae hawa wachawi hawa wote walioshindwa kwanza walifundishwa na huyu aliowashinda, kwa hiyo ndo baba yao huyu katika uchawi. Msishangae kwa hilo, uchawi wao wote wamejifundisha kwake, kwa hiyo ana haki ya kushinda. Kwa hiyo innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uadhibannakum fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, nitakukateni miguu na mikono kwa khilaf. Mtu akikatwa mguu wa kulia anakatwa mkono wa kushoto. Wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, na wote nitakusulubisheni katika vigogo vya mtende. Wala ta'lamun, na mtajua karibuni tu, ayuna ashaddu adhaban wa abqa, Mungu mimi Firaun na Mungu wake Musa, nani ana adhabu kali kuliko mwingine? Hapo mtakuja jua baadaye. Tuache habari hii insha Allahu taala, katika wiki itakayokuja tutazimaliza aya zilizobakia katika Suratu Naziat. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.